Nina wasalimu popote mlipo, wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mnamo siku ya Jumamosi tarehe 16 mwaka 2024 Novemba, Uhuru Kenyatta aliweza kumsomea William Ruto, rais wa taifa la Kenya, wakiwa upande wa Embu, mahala ambapo William Ruto, Kithure Kindiki, Rigathi Gachagua pamoja na Uhuru Kenyatta walikuwa wamefika kuhudhuria hafla ya kumwapisha askofu mpya Bwana Peter Maina Ndung'u kuingia afisini kama askofu wa jimbo la Embu. Uhuru Kenyatta alipoweza kupewa nafasi aweze kuzungumza yeye kama rais mstaafu, alikuwa na maneno haya akielekeza moja kwa moja kwake Rais William Ruto. Sikiliza na rejea na mingi.
Mimi sina mengi ya kusema. Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mimi naangalianga tu TV na kusikia radio. Lakini ningependa kuungana na yale yamesemwa hapa na mwenzetu makamu wa rais. Tuombee nchi yetu, tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya ukabila na kutengana. Sisi wote ni Wakenya na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishopu wawaheshimu, nyinyi mtarudisha hiyo. Viongozi pia mheshimu wananchi, na watarudisha hiyo heshima. Kwa hivyo mimi nataka nifikishie hapo. My friend, my Lord Bishop, unajua sasa hata kama wanakukaribisha hapa, mimi nimepoteza rafiki, siwezi kuwa na mtu nitakuwa tukicheka na yeye. Sasa namuogopa kwa sababu najua amepandishwa cheo, anaweza kufunga maombi huko juu. So mimi nitakuwa namwangalia sasa kutoka kwa mbali, kwa sababu sasa amekuwa mdosi. Lakini nataka nikuhakikishie, ukisha settle down anytime unaweza utualike tuje tuungane na wewe na wenzetu wa Embu tujenge kanisa la Mungu. Sisi tuko tayari na tutaendelea kushirikiana, na nakuhakikishia mimi sitaleta siasa kwa kanisa. Mimi nitakuja mchango tu ama yale mengine utakuwa unanisikia.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza kwa makini sana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Rais mstaafu alikuwa na sababu nne za kumsomea Rais William Ruto. Lakini sababu ya nne ambayo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuitaja ndiyo iko na uzito sana. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Because kipindi ambapo unapiga subscription huwa tunazidi kukaa familia kubwa, tunazidi kujenga kituo mahala ambapo tutakuwa tunasemezana mawili matatu yale ambayo yanatendeka. Vile vile, wapenzi watazamaji, tafadhali tutazame sababu ya kwanza ambayo iliweza kumfanya Uhuru Kenyatta akamsomea Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni ukabila. Uhuru Kenyatta aliweza kumwambia William Ruto kwamba aache ukabila. Unajua walikuwa wanasema kwamba Gachagua ndiye alikuwa na ukabila. Lakini kwa kile uteuzi ambao Rais Ruto anafanya, ukabila ndiye ameweza kujaza. Kama kulitetea eneo ambalo unatoka ni ukabila, basi eneo la Rift Valley linapaswa kuweza kumkataa Rais Ruto kwa sababu eneo lake halijawahi pata maendeleo, barabara ni mbovu. I was there like 2 weeks ago. Barabara hazipitiki, vijana wanalia hakuna kazi, waliweza kupewa ahadi, ni vile ambavyo hawawezi wakazungumza. Lakini swala la ukabila limeweza kukithiri kwenye hii serikali. Kipindi ambapo unaenda kutafuta kazi, lazima ukute kwamba wanaangalia nyaraka zako, unaitwa nani, ndiposa waweze kukupea kazi. So swala la ukabila, Uhuru Kenyatta anasema kwamba viongozi waweze kuacha. Tukiacha swala la ukabila, taifa letu la Kenya litaungana pamoja. Rais Ruto mwenye anajifanya kwamba hana ukabila, kipindi ambapo maaskofu wa Kikatoliki waliweza kujitokeza na kumwambia ukweli kwamba serikali yako ni ya uongo mtupu, hakuna kazi ambayo imeweza kufanya, viongozi kutoka kabila lake ndio waliweza kujitokeza na kuwachamba na kuwatusi maaskofu. Just imagine maaskofu. Aaron Cheruiyot anamsomea Askofu Anthony Muheria. Oscar Sudi anamsomea Askofu Anthony Muheria na kumwambia kwamba yeye ni mkabila. Mtu ambaye anaitwa Gladys Boss Shollei, women rep wa Uasin Gishu, anawasomea maaskofu na kuambia kwamba wao wanapaswa kuachana na siasa, wasome Biblia peke yake, siasa waachie wanasiasa. Sasa what is the role of the church? What is the role of the church, ladies and gentlemen? Role of church ni gani? Ladies and gentlemen, unajua naangalianga tu hivi ninacheka. Kazi ya makanisa ni kuelekeza viongozi mahala ambapo wanapaswa kwenda. Unielewa wapenzi watazamaji? Kama kiongozi ameweza kukosea, makanisa yakamwambia ukweli, wanapaswa kufuata, because mwanasiasa mwingine aweze kuambia serikali kwamba mmeweza kufeli, automatically serikali itaanza kusema oh, umeanza kupiga kampeni. Lakini maaskofu wakimkataza Rais Ruto kitu, anapaswa kufuata. Rais Ruto yeye mwenyewe ndiye aliweza kuwatusi maaskofu eti kwamba hajaweza kusoma, hawana elimu ya kutosha. So huu ndio ukabila, watu wake peke yake ndio waliweza kumsomea askofu. Kitu kingine ambacho Uhuru Kenyatta ameweza kumsomea William Ruto aweze kukiacha ni kutengana. Sasa hivi wale viongozi wote ambao waliweza kupiga kura ya kutomuondoa Rigathi Gachagua mamlakani wameweza kutengwa na serikali. Angalia akina James Gakuya, akina mtu ambaye anaitwa Gathoni wa Muchomba wameweza kutengwa na serikali. Angalia Ndindi Nyoro, sasa hivi ameweza kubaki kidogo ang'olewe kwa serikali because aliamua kusimama na ukweli. Akasema kwamba yeye hata kama walikuwa wamekosana na ndugu yake hawezi akachukua shoka ama kisu aweze kumdunga ndugu yake kipindi ambapo anapitia majaribu. So mambo na utengano Uhuru Kenyatta ameweza kukataa. Na amesema kwamba utengano ukiisha, taifa letu la Kenya litasonga mbele. As we speak right now, Mlima Kenya imeweza kuondoka ndani ya serikali. Kwa sababu gani? William Ruto aliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Na Gachagua na yeye ameweza kuenda na watu wake kwenda kando. Uliweza kuona kitu ambacho kilimtendekea William Ruto upande wa Embu. Alisomewa akakuwa humiliated because of utengano. Alitenga Gachagua na Gachagua na yeye akaambia William Ruto, mimi mwanaume lazima nikuonyeshe. Kitu kingine Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba ni kutupiana maneno. Viongozi waache kutupiana maneno. Muso kutupia maneno kuelekea kwa makanisa. Uliweza kuona wengine wanasema eti kwamba maaskofu hawajaweza kusoma. William Ruto alikuwa anasema. Gladys Boss Shollei alikuwa anasema kwamba viongozi waachiwe taifa waongoze na maaskofu wasome Biblia peke yake. Oscar Sudi anasomea Anthony Muheria akisema kwamba ni mkabila. So hayo ni maneno yale ambayo Uhuru Kenyatta amesema kwamba wakiacha hivi Kenya itasonga mbele. Jambo la nne kuu, Uhuru Kenyatta aliweza kumsomea William Ruto akimwambia kwamba aheshimu wananchi na wananchi watamuheshimu. Rais Ruto anapaswa kuweza kuwaheshimu wananchi kivipi? Number 1. Uhuru Kenyatta aliweza kumwambia Ruto kwamba heshimu wananchi na wananchi watakuheshimu. Lakini jinsi ambavyo Rais Ruto aliweza kupigiwa kelele upande wa Embu, people does not respect William Ruto. Before election, William Ruto was well respected, but right now as we speak, hiyo respect iliweza kutoka. William Ruto anafaa kuheshimu wananchi kivipi ndiposa wananchi waweze kumheshimu? Number 1, apunguze ushuru. Uhuru Kenyatta alikuwa mamlakani but wananchi hawakuwa wanalia na ushuru. William Ruto akaingia mamlakani, ushuru katoka 8% mpaka 16% ushuru wa mafuta. Wapee vijana ajira nchini, watakuheshimu. Watimizie zile ahadi ambazo uliweza kuwapea kipindi cha kampeni, wananchi watakuheshimu. Fanya kazi, wacha siasa, wananchi watakuheshimu. Lakini sasa ukiambiwa na maaskofu ho, serikali ni ya uongo, nyinyi mnaanza kuwashambulia maaskofu. How do you want you leaders to be respected kipindi ambacho hamuheshimu hata makanisa? That is the reason as to why Uhuru Kenyatta lectured William Ruto. I don't know what is your take, but the ground has shifted from Ruto. See you in the next video. God bless Kenya. God bless our channel, Kenyan Media. God bless you, our viewer. Till we meet again. Asanteni sana.